Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ehe, wale wenye matumbo yetu hebu tuyaandae. Nandy huyo anaolewa, Nandy huyo. Ewane, kama nawaona wale ndugu zangu ambao waga wanakula sahani 9 katika maharusi, kuna wale ndugu zangu wengine wakienda kwenye maharusi lazima wabebe ubwabwa katika mifuko, wanaenda nao nyumbani. Kuna wale ndugu zangu wengine wakienda katika maharusi basi lazima awe na vitendea kazi. Chauro anakuambia nyumba ni jiko. Harusi ya Nandy pamoja na Billnass inanukia. Jamani, sijui itakuwa tarehe ngapi, lakini kama unakumbuka tarehe 11 ya mwezi April mwaka huu 2020, Billnass alimvalisha pete Nandy. Ilikuwa ni pete ya uchumba, sio pete ya pambo, ilikuwa ni pete ya uchumba. Billnass alimvalisha pete ya uchumba Nandy. Nandy alikuwa kwenye kipindi cha Homa cha TVE, then Billnass akamfanyia surprise na kumvisha ile pete ya uchumba. Sasa usije ukajaribu kama unajijua kabisa hupendwi na mpenzi wako, ukamfanyia surprise alafu akakukatalia mbele za watu au mbele ya kamera, ndugu yangu utaibika na utapata aibu ya mwaka. So hakikisha kabisa kama unataka kweli kumfanyia surprise mpenzi wako, hakikisha anakupenda, unampenda, ili ukienda pale kumfanyia surprise hata akiwa na marafiki zake, basi na yeye ajisikie furaha mpaka alie. Sio uende pale kumbe alikuwa anakudanganya tu maskini, alafu unajua anakupenda, unaenda pale unapigwa kiwiko. Mimi sitaki hiyo pete, utapata aibu ya mwaka. So Billnass alihakikisha kabisa mapenzi yake pamoja na Nandy yameshiba na anapendwa na Nandy. That's why alijiamini na kaenda mbele ya kamera, akaenda pale kumengage Nandy. And right now ni wachumba na uchumba wao umefikia hatua nzuri kwa kweli. Wazazi wa Billnass wamemkubali Nandy na wazazi wa Nandy pia wamemkubali Billnass. Ebane, Nandy huyo anaolewa, Nandy huyo anaolewa. Siku ya leo Nandy pamoja na Billnass wametuonyesha picha, kila mmoja akimtambulisha mwenzake kwa wazazi wake, na uzuri wote wametokea mkoa mmoja. Billnass ametokea Kilimanjaro na Nandy pia ametokea huko huko Kilimanjaro nchini Tanzania. Kumradhi, mwanzoni pale nilisema Kilimanjaro, sio Kilimanjaro, ni Kilimanjaro. So wote wametokea mkoa mmoja, lakini makabila tofauti. Inavyoonekana Billnass kwao ni Moshi na Nandy ni huku kwa Wapare. Bahati nzuri mi shule nimesoma huko huko Kilimanjaro, advance nimesoma huko Kilimanjaro, Mwanga huko. Ndugu zangu wa Mwanga, nyosheni mikono juu, mjipigie makofi. Middle Simba amesoma kwenu huko. Nandy anatokea kwa Wapare huko ambako mimi nimesoma, anatokea Usangi huko mkoani Kilimanjaro, ni kwa Wapare huko. Kuna Mwanga, sijui kuna Same, kuna sehemu nyingine kadha wa kadha nyingi sana huko za Wapare. So Nandy anatokea kwa Wapare na Billnass anatokea kwa Wachaga. Nimeona hapa location yake imesoma Old Moshi, Kilimanjaro nchini Tanzania. Kila mmoja ameshare picha akiwa na wazazi wake. Naona hapa Billnass ndo alianza, alishare picha, location inasoma Old Moshi, alikuwa na Nandy, then akaandika Moshi home sweet home. Nikapita nyumbani kanisa la KKT Kiboriloni, kanisa ambalo nilipata ubatizo wangu na ndipo pia baba yangu mzazi alipobatizwa. Then nikamwomba bibi yangu kipenzi mzaa baba apige picha na bibi mwenzie atakayemzaa baba pia. Anamaanisha kwamba alimuomba bibi yake kipenzi aliyemzaa baba yake awapige picha yeye pamoja na Nandy. Jamani, raha sio raha. Jamani, ndoa ni raha. Ukimpata mtu ambaye mnapendana kwa dhati, hakika ni kitu ambacho ni cha faraja sana. Muombe Mwenyezi Mungu mbali na pesa pia akupe mtu ambaye utampenda, mtu ambaye atakupenda, mtu ambaye mtapendana kwenye shida na raha. Kiukweli sitaki kuombea mabaya Nandy pamoja na Billnass. So anasema kwamba alimwomba bibi yake ampige picha yeye pamoja na bibi mwenzie atakayemzaa baba pia, yeye pamoja na Nandy. Anasema Nandy atamzalia baba yake pia, huenda atamzaa mtoto ambaye Billnass atamuita jina la baba yake kipenzi. Umeona au hujanielewa? Ebane, hakuishia hapo, aliposti picha nyingine tena. Billnass aliposti picha nyingine akaandika, Wapare ni watu wakarimu sana na wenye upendo, sitamani kuondoka Upareni, Usangi nimepapenda sana. Hapo alikuwa nyumbani kwa kina Nandy. Then Nandy pia akaposti picha hiyo ambayo unaiona hapo, ilikuwa ni picha ya kwanza. Then akaandika ujumbe ufuatao: niko na mwenye jina lake Nandera, bibi yangu kipenzi na babu yangu kipenzi, Upareni kwetu Usangi Kilimanjaro nchini Tanzania. Then akaposti picha nyingine akaandika ujumbe ufuatao, ujumbe mmoja mzito sana. Aliandika hivi: tuko na baba mzaa vyema na watoto wake Chazi Mfinanga, akaweka emoji ya kopa. Huyu ni baba yake mzazi kabisa na Nandy. Then yuko na Nandy hapo namuona pamoja na Billnass Bin Nenga. So wote jamani wametambulishana kwa wazazi wao. Jamani, ni jambo la faraja na ni jambo la heri, na mimi kama Middle Simba, japo ni mtaalamu wa mambo na waga natembea na ile kauli yangu ya mtaachana tu, lakini hapa kiukweli nawaombea wadumu. Na kama na wewe pia ulikuwa na kile kijiba unawaombea wawili waachane, ndugu yangu naomba kunjua roho na uwatakie heri, wafikie malengo yao ya kuoana. Right now wazazi wa Nandy wanamfahamu Billnass na wazazi wa Billnass pia wanamfahamu Nandy. Ni kitu cha faraja na ni kitu ambacho kinaashiria kabisa muda wowote ndoa inaweza kuiva au mambo yanaweza kutaradadi. Nandy pamoja na Billnass. Picha ndo hizo ambazo unaziona katika screen yako. Ni raha tena ni raha na ni furaha na ni raha kweli kweli. Muombe Mungu akupe mtu ambaye hatakupenda kwa dhati na sio kukupa mtu mwenye pesa au mtu ambaye sijui ana magari. Sio jambo la kumwomba Mungu sana. Zaidi muombe Mungu mtu ambaye atakupenda sana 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 tena sana. Ni raha sana kupendwa na mtu ambaye anakupenda. Yani kupendwa na mtu ambaye anakupenda. Mkiwa kwenye mahusiano, mahusiano yenu yatakuwa na furaha, sio tu siku moja au mbili, yatakuwa na furaha milele. Atakuwa life partner wako na sio mpenzi wako. Kuna jamaa mmoja, ngoja nikupe kisa kimoja, anaitwa Richard Baptista. Huyu jamaa aligundua kuwa mke wake anamcheat, mke wake wa ndoa kabisa anamcheat, na before alikuwa amejitolea figo kumpa mke wake. Baada ya mke wake kupata maradhi hapa na pale, akajitolea figo yake kumpa mke wake. So walikuwa na mapenzi ya dhati kabisa, mpaka jamaa anajitoa muanga kutoa figo yake moja na kumpa mke wake. Lakini mke wake bana, jamaa anasema kwamba aligundua mke wake anamsaliti, yani anamchita, na ndipo alipoamua kwenda mahakamani na kumshtaki huyo mke wake, kudai ampe figo yake ambaye before aliitoa kwa ajili yake. So akaenda mahakamani kudai figo ambayo alimpa mke wake ili aendelee kuwa hai, au kama hawezi kumpa figo yake basi amlipe shilingi bilioni 3. Lakini jamaa alishindwa kesi, so ikabidi asikilizie tu. It's all about love. We mtu ambaye uko naye right now, vipi, mnapendana au mnaigiziana tu ili siku ziende? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Na kuacha hapo tazame baadhi ya picha za Nandy pamoja na Billnass wakienjoy maisha huko Upareni, Kilimanjaro nchini Tanzania. Jina langu naitwa Middle Simba, till the next time.
Looking for myself, I'm staring at my shadow. Am I gonna be safe in getting through tomorrow? When I throw me down, you could lead me to the side. You still raising me up, and when I look aside, she guides me with a sign and light of me. It ain't over, it ain't over, it ain't over, it ain't over. I'm not done, I just want me to find it. 'Cause I'm not done, I just want me to find it. I'm not done, I just want me to find it. 'Cause I'm not done, I just want me to find it. So why you moving on? Someone told me that I could find it. I will find my way. Gotta keep looking. If it's not fair, gotta go again. We still get over it. 'Cause when I look aside, she's always by my side. She guides me with a sign and light of me. It ain't over, Just want me to find it, 'cause I'm not done. I just want me to find it. I'm not done. I just want me to find it, 'cause I'm not done. I just want me to find it. I'm not done. I just want me to find it.